Je, unaifahamu couple yenye nguvu kubwa na ushawishi mkubwa katika music industry ya Marekani? Couple hiyo si nyingine bali ni couple ya Beyonce na Jay-Z. Wawili hawa walioana mwaka 2008 na kupata mtoto wao wa kwanza mwaka 2012 na baadaye mwaka 2017 wakapata watoto wao wengine wawili ambao ni mapacha. Mafanikio yao ni makubwa sana, si kwenye muziki tu, lakini pia kwenye biashara zao, na kuwafanya nje ya kuwa na ushawishi mkubwa, lakini pia kuwa na pesa nyingi. Kwani Jay-Z anatajwa kama mwana hip hop wa kiume mwenye pesa nyingi zaidi duniani, huku Beyonce pia akitajwa kama moja wa wanamuziki wa kike wenye mkwanja mrefu hapa duniani. Waswahili wanasema kizuri hakikosi kasoro. Sasa mahusiano ya hawa wawili yamekuwa na mikasa na tuhuma nyingi ambazo kimsingi bado hazijapatiwa majibu sahihi, zimebaki kuwa kama theories. Ila kuna huu usemi unaosemwa kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi laja. Maana yake ni kwamba pengine siku moja hayo yanayosemwa yatakuja kujulikana bayana. Kwa upande wao kina Jay-Z na Beyonce wamekuwa wanajitahidi sana kuishi mbali na spotlight na kuonekana kama watu fulani hivi decent, lakini maswali mengi yamekuwa yanaulizwa ni kivipi wao wanabaki wasafi, huku ukiangalia baadhi ya watu wanaoassociate nao wanakutwa na makosa na tuhuma mbalimbali ambazo kimsingi zinaharibu career zao. Mfano wa watu hao ni kama P Diddy na R. Kelly. Inaelezwa kwamba couple ya kina Jay-Z ni rafiki wa karibu sana na P Diddy, kiasi kwamba Diddy alishawahi kuhojiwa akasema Jay-Z ndiyo mtu pekee mbali na mama yake ambaye anamruhusu kumuita Sean na sio Diddy. So wao huwa wanaitana Sean kwa sababu pia Jay-Z naye jina lake ni Sean. Na ndiyo maana baada tu ya sakata la P Diddy kutokea, watu wengi waliwanyoshea vidole kina Jay-Z na Beyonce wakisema na wao kwa namna moja ama nyingine watakuwa wanahusika na yale mambo ya P Diddy na uchafu wake. Hata hivyo, mpaka sasa couple hiyo haijatoa tamko lolote kuhusiana na issue hiyo ya P Diddy. Okay, turudi nyuma kidogo na tuone ilikuwaje kwaje hii perfect couple ikawa pamoja na kuweza kudumu kwa muda mrefu kwenye mahusiano yao tofauti na maselebu wengine. Kwanza kabisa, Jay na Beyonce wametofautiana miaka 12. Yani Jay anamzidi Beyonce miaka 12. Walianza mahusiano yao rasmi mwaka 2001. Kwa tetesi ni kwamba wakati huo Beyonce alikuwa na miaka 19. Huku ikielezwa kwamba urafiki wao ulidumu kwa muda wa mwaka mmoja na nusu kabla hawajaanza kudeti. Sasa unaambiwa kwamba kabla Jay-Z hajamdeti Beyonce, alishawahi kumdeti mwimbaji anayefahamika kwa jina la Blue. Alitamba sana miaka ya mwanzoni mwa 2000. Pia Jay inasemekana pia alishawahi kuwa na mahusiano na marehemu Aaliyah, japo haijawahi kuwekwa wazi. Hii couple baada ya kuanza kudeti tu, na ndiyo mambo ya ajabu ajabu juu yao yakaanza kusikika na kufanya baadhi ya watu waanze kuiogopa hii couple. Kuna theory inasema kwamba Beyonce na Jay-Z wanahusika na kifo cha marehemu Aaliyah. Yaani Aaliyah kipindi hicho alikuwa yumo kwenye hicho chama cha Illuminati na alikuwa ndio anatazamiwa kuwa Queen of R&B and Pop. Ile inasemekana baadaye alianza kutaka kujitoa, so Beyonce akaona hiyo ni opportunity ya yeye kuja kuwa on top, so akapanga kifo cha Aaliyah akilenga kuchukua ile nafasi ya Aaliyah. Jambo jingine ni kwamba hii couple ukimess up nayo tu basi utapotezwa chap sana, either kuuawa au kutolewa kwenye mfumo. Mfano ni huyo mwanamuziki Blue pamoja na Keri Hilson. Unaambiwa huyo Blue toka alipopishana kauli na Beyonce kwa sababu ya Jay-Z, basi career yake ilikufa pale pale, hajawahi kusikika tena. The same thing to Keri Hilson. Unaambiwa Keri alipishana kauli na Beyonce mwaka 2009 baada ya Keri kutoa remix ya wimbo wake wa Turn Me On, ambapo kuna mistari mule alikuwa kama na mdisi hivi Beyonce. So unaambiwa baada ya hapo Keri career yake ya muziki imestaki kabisa. Issue nyingine ambayo ni tata ni juu ya kifo cha bodyguard wa zamani wa Jay-Z ambaye alikutwa amekufa siku chache tu baada ya kuposti clip kwenye mtandao wake wa kijamii akieleza uchafu wa kina Jay-Z na Beyonce kwenye kuua career za watu. Kifo cha huyu bwana kimekuwa kinahusishwa moja kwa moja na kina Jay-Z, japo hakuna uthibitisho wowote, ila wataalamu wa mambo wanasema Jay ana watu wake ambao ndio cleaners kwa issue zake hizo zisije zikamrudia na kuharibu public image yake. Issue nyingine ni kwamba kuna mdada 2011 alishawahi kuwa na mdate Jay-Z kwa sirisiri. So alipokuwa akiulizwa mara kadhaa na waandishi wa habari alikuwa anakataa, mpaka siku moja akaonekana kwenye picha ya after party akiwa na kina Jay-Z pamoja na Diddy. Ndipo mwandishi mmoja wa kike akawasiliana naye na kumwambia ameona ile picha, so anaomba waje wakutane ili amthibitishie kwamba ni kweli ana date na Jay-Z au la. Yule dada akakubali na akapanga kuja kueleza kila kitu juu ya mahusiano yake yeye na Jay-Z. Lakini baada ya siku chache yule mwandishi akawa anajaribu kumtafuta yule dada kwa njia ya simu, ila hakumpata mpaka alipokuja kupewa taarifa na rafiki wa huyo dada kuwa huyo dada alikutwa amekufa siku chache zilizopita. Hapo pia Jay-Z anahusishwa moja kwa moja japokuwa hakuna uthibitisho wowote. Lakini pia kuna theory nyingine inasema kwamba Jay-Z anahusika na kifo cha rapper Pimp C ambaye alikutwa amekufa kwenye chumba cha hoteli mwaka 2007. Huyu Kabla kifo chake alishawahi kunukuliwa akisema ana video ya ngono ya mwanamuziki maarufu zaidi wa kike wa R&B akiwa naye kwake wakifanya mapenzi bila yeye kujua kama anarekodiwa. Alisema hii video ikienda online basi lazima iwe viral. Ila baadaye ndo akaja kukutwa amekufa kwenye chumba cha hoteli, na hiyo siku ilikuwa ni siku ya birthday ya Jay-Z. Mama wa rapa huyo anasema mwanaye aliuawa kwa kuwekewa sumu, japo taarifa za hospitali zilieleza tofauti. Sasa rafiki wa rapa Pimp C anayekwenda kwa jina la Pimp Ken anasema alishawahi kuiona hiyo tape. Anasema huyo mwanamke aliomo kwenye hiyo tape ni maarufu mara 10 zaidi ya Kim Kardashian. Sasa hapo lazima ujiulize swali, alikuwa anamzungumzia nani na nani ambaye anamzidi umaarufu Kim Kardashian mara 10 zaidi? Lakini pia ulishawahi kujiuliza kwa nini Beyonce na Rihanna hawana ngoma yoyote ya pamoja, au kwa nini hawapo karibu, huku ukizingatia Rihanna ni msanii wa Jay-Z? Sasa iko hivi, inasemekana kwamba Jay alikuwa anatoka kimapenzi kisirisiri na Rihanna kwa muda mrefu tu na kupelekea kutokea kwa ugomvi wa mara kwa mara kati yake na Beyonce. Kama unakumbuka lile tukio la ugomvi wa kwenye lifti ambapo mdogo wake Beyonce aligombana na Jay-Z kwenye lifti wakiwa wanaenda kwenye tamasha la Met Gala. Inasemekana kwamba Jay-Z alikuwa anataka kutoka na Rihanna kwenda naye kwenye party. So hiyo ikapelekea ugomvi mkubwa ambapo Solange alikuwa anamtetea dada yake. Hiyo pia inathibitishwa na Chris Brown ambaye mwaka 2009 alimpiga Rihanna aliyekuwa mpenzi wake na kujikuta kwenye wakati mgumu wa kisheria na kisanaa pia. Chris aliwahi kusema yeye anakubali kutumikia adhabu zake, japo kuna macelebrity wakubwa wanaoambukiza magonjwa ya zinaa wasichana na hawapewi adhabu zozote. Kama unakumbuka mwaka 2009 kuna rumors zilienea kwamba Chris aliconfess polisi sababu ya kumpiga Rihanna ni kutokana na kuambukizwa gonjwa la zinaa na Rihanna ambaye alilitoa kwa Jay-Z. Inasemekana kwamba Jay nyuma yake kuna nguvu kubwa sana inayomsapoti, ndio maana mara zote jambo lake lazima lifanikiwe, na akitaka upotee utapotea kwa namna yoyote ile. Mwaka 2022 Kanye West alisema yeye haongozi na hao watu wa Illuminati kama ilivyo kwa baadhi ya maselebu wenzake, kwa sababu yeye hajawahi kufanya uhalifu wowote, ndio maana anaweza kusema lolote na asipelekwe gerezani. Lakini pia unakumbuka mwaka 2016 Kanye aliwahi kusema kwamba Jay anamiliki wauaji. Issue hiyo aliisema pale alipokuwa na perform. Lakini yote haya niliyoyasema kwa sehemu kubwa ni rumors na theories ambazo kimsingi hazina uthibitisho wa moja kwa moja. So tuendelee kusubiri, pengine siku moja ukweli utakuja kujulikana. Na kama wasemavyo Waswahili, lisemwalo lipo na kama alipo basi laja. Na kuomba sana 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 usisahau kusubscribe na kulike, lakini pia weka komenti yako, cause channel yetu bado changa sana na inabidi sisi ndio tuikuze. Asante.